Bwana Mchuzi bwana, mimi nimekuita hapa, unajua tuna hii ni Shabani. Sasa mimi najiuliza, unajua mimi bado sijaoa. Sasa hapa sielewi hii funga yangu itakuwaje kuwaje.
Unajua mimi sifikiri kwamba yani watu waliooa tu ndio wanatakiwa kufunga. Sawa? Kufunga inawezekana wale walio, kwa sababu kuna watu wengine hawajaoa nao wanafunga.
Sio mtaalamu sana na hilo, lakini kama ni hiyo, mbona ikifika kabla ya wiki mbili ama mwezi mmoja Ramadhani, vijana wengi wanakimbilia kwenda kuoa? Kama ikiwa mtu unaweza ukafunga kama haupo kwenye ndoa, hii inakaaje? Kwa nini watu wasubiri mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia, mtu ndo akimbilie kuoa? Kwani huku kwengine haiwezekani? Sasa ndo nikahisi labda ili ufunge ni lazima uoe.
Hilo hata mimi mwenyewe kwa kweli inanitatiza. Lakini ninavyoona kabisa inawezekana kabisa ikawa ukioa mwezi wa Ramadhani kuna felele kidogo. Au itakuwa kuna punguzo kidogo, labda mtu ukioa katika kipindi hiki unakuwa na punguzo la bei. Kwa sababu haiwezekani Bwana Musa, ikiwa mwezi wa Ramadhani bado mbona watu hawaoi? Lakini mwezi huu anapapalika watu kuoa. Ili wewe unalionaje?
Mimi hilo sitaki kukubaliana nalo. Labda nahisi mtu asiyeoa haruhusiwi kufunga.
Yote yanaweza akawezekana kwa sababu mimi na wewe hatufahamu kitu. Sasa kwa wasomi inawezekana wakaelewa kitu. Tuache wasomi, lakini kuna swali lingine vile vile. Hivi mtu anatakiwa kufunga akiwa yani kuanza kufunga ile nginja nginja ile akiwa kwanza umri gani?
Si miaka 18 kashakuwa mkubwa au?
Serikali na dini vitu hivi tofauti. Maana unaweza kukuta mtu mwingine ana miaka 14 tu mtoto, yani tayari kila kitu yani da kimeiva. Sasa hapa nayo inakuwaje? Tuseme aendelee tu kufanya maasi na huyu asifunge?
Hapo hata mimi sijaelewa vizuri.
Maana kuna watoto wengine, kuna familia baadhi unakuta mtoto mdogo dogo hivi tu analazimishwa kufunga.
Kwani hilo kosa pia?
Sasa ifahamike je, mtoto mdogo wa namna hii naye huyu ana makosa? Labda kungekuwa na tepu maalum kwamba bwana huyu anatakiwa kufunga akiwa kana tepu futi 14 au 20, hapo kidogo tungekuwa tunajua. Lakini haya mambo ni ya Mungu, yamekaa kimungu Mungu tu. Sasa mimi naweza nikakupa wewe jibu, kumbe sio. Wasomi nao kumbe kuna njia ambayo wanaijua hii ndio njia sahihi. Sasa mimi naona ndugu yangu, wenda tuende kwa yule mama Osazati yule. Yule atatupa majibu yetu yote yule. Maana yule mama kasoma.
Bwana Mchuzi, leo umenijibu vizuri sana. Lakini siku nyingine zote huwa unanipiga fix ndugu yangu.
We tatizo lako unajua kuna muda mwingine sio unajiona mjinga kila siku. Na tatizo lako wewe unaniuliza kwa watu wengi. Hasa mimi kidogo pale lazima nijimwambafai. Nijione nyangema pale.
Wewe muda huu ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi bwana wewe nina sehemu ya kwenda, mimi nipo tu. Sina hata ninapoelekea.
Basi mimi naona tusipoteze muda. Twende kwa huyo mama tukapate majibu ya haya maswali yetu.
Sawa, na wenyewe wanasema siku zote bwana muda ungojee mzembe.
Na mzembe mwenyewe ndio wewe.
Inawezekana hata ukawa wewe, yaani kuna mmoja hivi.
Mama, kwanza tutangulize samahani sana kama tutakuwa tutakupotezea muda wako huu mfupi.
Ndio, bila samahani.
Lakini sisi tumekuja tuna maswali machache yanatutatiza ambazo kama vijana tunajiuliza na tunakosa majibu.
Ndio.
Au vipi bwana?
Ni kweli, maana haya maswala mama anatutatiza kweli, tukaona tumtafute mtu mwenye uelewa na hili jambo ili tuweze na sisi kuelewa.
Ndio, ndio. Ndio wanangu.
Sasa mama, swali la kwanza, unajua mamangu, ikishafikia kipindi cha mfungo wa Ramadhani unakaribia, yani bado mwezi mmoja ama wiki mbili, Shabani, naam, vijana wengi wanakimbilia sana kutaka kuoa.
Naam. Shabani. Ndio.
Sasa najiuliza hii kwa nini? Ni kwamba Kwamba sheria ya dini ndio inataka hivyo, kwamba itapofika Shabani lazima vijana muelekeze kwenda kukimbilia kuoa. Na je, swali lingine najiuliza, hau dini inasema kwa mtu hasiyekuwa na mke ama hajaoa ni kwamba haruhusiwi kufunga, au kama atafunga basi saumu yake haitokuwa sawa mpaka awe na mke? Hivyo ndo vitu ambavyo tunajiuliza tukakosa majibu. Mimi na ndugu yangu tukasema hapana, ngoja twende kwa mama yetu kwanza ili atujuze katika hili.
Ndio. Vijana wangu, swali lenu nimelielewa. Kuhusiana Ramadhani na ndoa za Shaabani, kukimbilia Ramadhani, ili kwamba vijana wengi baadhi yao hukaa na wanawake zao kwa kipindi chote cha miezi 11 hali ya kuwa hawajaoana. Kwa hiyo inapofika Ramadhani, karibia na Ramadhani, inapofika Shaabani, kwanza baadhi yao huwarudisha majumbani mwao, alafu Ramadhani ikiisha huwarudisha tena kukaa unyumba. Wengine huamua kwa kipindi hichi, kwa nini mwanamke wangu nisikuoe? Kwa nini mwenzangu tusioane? Kwa hiyo hao vijana wanaoa ili la kwanza wanataka wapate wepesi wa kuifunga Ramadhani yao kwa kumpata yule binti apate kuwapikia uji na daku zao. Wengi wao nawasikia ndoa za uji, ndoa za uji.
Hapo umeona sasa?
Sasa mama, nikuulize swali lingine hapo.
Naam.
Maana sisi kwa upeo wetu mdogo tukafikiria labda kwamba labda mwezi wa Ramadhani huu kuna hati punguzo pale katika mahari, labda tofauti na miezi mingine, labda ndio maana vijana tunaoa kwa wingi.
Ndio. Hapana mwanangu.
Hili nalo likoje hili?
Hapana mwanangu. Hapana mwanangu. Kimahari pako vile vile, hakuna mahari inayopungua kwa sababu Shabani nakimbilia Ramadhani. Hakuna. Na ukitaka kujua jambo hili kwamba halipo, kwa ushahidi hata nyinyi wenyewe. Hamisa Mobetto aliolewa mwezi wa Shabani, katikati ya Shabani kuanzia mwezi 15 ndipo alipoolewa kwa mahari ya milioni 30 na ng'ombe 30.
Mimi ningejenga kibanda, yani naye katoa hela nyingi yule.
Mahari milioni 30 na ng'ombe 30 mwezi wa Shabani, wiki mbili kabla ya Ramadhani.
Ni hapo nimeelewa, maana tulikuwa tunajiuliza haya maswali pasipo kupata jibu. Sasa leo nadhani majibu yetu tunapata. Kwa hiyo Mr. Maswali, we tuendelee.
Huenda yeye akawa mwanamke wa kwanza, mwanamke mwenzetu wa kwanza katika nchi hii kuolewa kwa mahari nyingi.
Leo uwanja wako.
Karibuni wanangu, mna lingine?
Lingine mamangu, nataka nijue si serikali hili binti ama kijana aonekane amekuwa anatakuwa atimize umri wa miaka 18.
Ndio. Ndio.
Sasa kidini ikoje? Kama kiserikali umri wa miaka 18 ndo anakuwa mkubwa, je, kidini hili kijana au msichana aonekane sasa amekuwa anaweza kuoa au kuolewa, na huyo huyo anaweza kufunga, kwamba ni lazima afunge kupitia umri huu, anatakiwa hawe na umri gani kama kiserikali umri wa miaka 18? Je, kidini hili aonekane amekuwa anatakuwa ana umri gani huyu kijana?
Hapo nimeelewa kuna maswali mawili.
Naam.
Kuna swali la funga na kuna swali la kijana umri gani aoe.
Na la ndoa. Sawa.
La funga na la ndoa.
Ndio.
Tukianza na swali la ndoa, mtoto wa Kiislamu anatakiwa aoe akifikisha umri wa miaka 15. Huyo ndo kijana wa kiume wa Kiislamu, miaka 15 aoe.
Sawa.
Hapo naunganisha na funga inaanzia hapo. Ila mtoto wa kike ndoa yake yeye huolewa tangu akizaliwa tu, yeye huruhusiwa kuolewa,
Kwa hiyo kumbe mama, hapa mimi naweza kuoa mtoto, kumbe hata akiwa mchanga hivi naweza kumuoa.
lakini ataolewa kisha atabaki kwa wazazi wake. Baada ya hapo akishafika umri wa miaka 15 anaenda kwa mume wake, anaenda kuanza maisha ya ndoa. Huyo ndo mtoto wa kike
Kumbe dini yetu imetupendelea kweli.
sana mwanangu. Lakini mtoto huyu wa kike kwenye funga, na yeye kuanzia miaka 15 ndo funga kamili. Kidini tunaambiwa sisi watoto wetu wadogo Wakiwa wadogo mpaka kufika miaka 15, hapa katikati hapa, watoto hawa hawahesabiwi na malaika matendo yao, yawe maovu yawe mema, hayahesabiki. Lakini wanapofikisha miaka 15 watoto hawa hukabidhiwa madaftari yao na malaika na huanza kuandikwa mema yao na mabaya yao. Kwa hiyo kuanzia miaka 15 mtoto yote awe wa kike na wa kiume, basi ajiandae kuandikiwa baya lake kwa dhambi na jema lake kwa pepo. Tumeambiwa wazazi tuanze kuwafundisha watoto wetu swala. Mtoto akiwa na miaka 7 tumfundishe, na akishafika miaka 10 basi mtoto huyu tumpige, na akishafikisha miaka 15 mtoto huyu tayari daftari lake la mema na mabaya ambalo linaandikwa na malaika tayari limeshafunguliwa kwa kuandikiwa mabaya kwa dhambi na mema kwa pepo.
Sawa kabisa. Sasa mama, hapo sisi tumeelewa vizuri na tunashukuru sana
Ndio. Karibuni kwa hili na lingine.
Haya mama, sisi bwana tunatoa shukrani, maana kwa sababu kwanza tumepata majibu ya maswali yetu, lakini vile vile umetupa sisi nasa na sisi takuwepo
Ndiyo, karibuni sana.
wajumbe.
wajumbe wa vijana wenzetu, maana kuna watu wabishi alafu uelewa unakuwa kidogo hamna.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi mama, tunaomba twende. Tunashukuru sana kwa hili.
Shukrani. Karibuni wanangu.
Haya mama.
Karibuni tena kwa hili na lingine.
Asante.
Asante mama. Haya.